Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo Jumapili tarehe 21 Machi mwaka 2021. Tuko katika ule mlango wa 16 wa kitabu cha Yohana ambacho tunaendelea nacho kipindi hiki. Na leo ni wiki ya tatu ndani ya Injili ya Yohana mlango wa 16. Leo utaona hoja tatu za mwisho. Tutajitahidi tuzimalize hizo hoja tatu. Mlango wa 16 sitarejelea sana kwa sababu nimekuwa na urejelea, lakini kwa ufupi sana Kristo alikuwa anawaaga wanafunzi wake katika mwili. Kwa sababu ni katika mwili, otherwise katika roho tuko naye hata mwisho wa dahari. Anasema tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa nyakati, hata mwisho wa dahari. Kwenye wiki za nyuma mbili mlango wa 16 tuliona, hasa wiki iliyopita tuliona kazi za Roho Mtakatifu katika ulimwengu kwa ujumla, na baadaye tukaona katikati ya watu waliomwamini Kristo, kati ya wacha Mungu wake wanaomwamini. Tuliona kwamba Roho Mtakatifu anachokifanya, na nisirejelee sana kimsingi, labda niache kabisa. Lakini tuliona kwamba kazi ni kutukumbusha kwamba hatuko sawa. Anasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Kwa hiyo tuliona hilo, lakini tukaona kwamba pia kazi ya Roho Mtakatifu katikati ya watu walioamini Kristo sio kubweka kama mbwa na nini unayosikia kwenye hayo makanisa ya mwendokasi, lakini kazi yake kubwa tuliona ni ya kutukumbusha yote ambayo Kristo aliyasema. Ni kutufundisha kusoma. Leo hii kuna mtu akichukua Biblia akisoma, yani unaweza kadhani labda kasoma Kichina. Maana ingekuwa Kiswahili angeelewa. Lakini anasoma anatoka mtupu kabisa. Kwa sababu ni Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu wa Mungu. Hajamwamini Kristo, yuko kanisani hata miaka 10, lakini akisoma Biblia ni sifuri. Hata akielewa muulize baada ya dakika 5. Hata akielewa muulize anaweza akalitumiaje katika maisha yake, unakuta hakuna. Lakini mtu akisha mpokea Yesu kwa jinsi ya kulisikia neno lake, Injili inayohubiriwa, na kuamini Injili ya Kristo, kuamini wokovu wa Kristo na kukiri kwa kinywa, kuliomba jina la Kristo, kumuomba Kristo akupe wokovu. Lazima hiyo hatua, usipofanya hivyo hutakuwa umeokolewa. Anasema yote atakayekiri jina la Kristo ataokoka. Kwa hiyo akishapitia hizo hatua sasa, akianza kusoma Roho Mtakatifu anakuwa anamkumbusha. Na anafanya kukukumbusha. Kwa hiyo usiposoma hana cha kukukumbusha. Kukukumbusha ni kitu ambacho ulishakisikia ukakisahau sahau au sikielewelewe, sasa anakuwa anakukumbusha. Kwa hiyo tusome Biblia tukiwa tumwamini Kristo ili kusudi tuweze sasa kuweza kukumbushwa, kwa sababu huwezi kukumbushwa kitu ambacho hujawahi kukisikia hata siku ya kwanza au kukiona. Leo tutaendelea sasa sehemu ya mwisho, tuanzia mstari wa 16 mpaka mwisho ikiwezekana, na tutaona hoja tatu. Hoja ya kwanza tunayoona hapa kubwa inahusu, inasema dunia itafurahi na watu wa Mungu wataomboleza. Katika maisha yetu ya Ukristo, katika maisha yetu ya kumfuata Kristo, kulingana na Kristo mwenyewe akinena, mtu wa Mungu atakuwa katika hali fulani ya kuomboleza, ya majuto, ya masikitiko, ya majonzi. Lakini dunia itakuwa iko inajirusha, inafanya chochote kile, kwa sababu yani hawa watu hawafanyi kitu kinachofanana. Hem, tusome ile mistari. Tusome mstari ule wa 10 na Yohana 16:16 nasema 16:16 nasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba? Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo bado kitambo kidogo, hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnalosemezana ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Mstari wa 20, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Anaendelea na mstari wa 21. Okay, mstari wa 21 tutasoma baadaye kidogo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashaka mashaka katikati ya wanafunzi kama hivi tunavyoishi, tunaishi katika hali ya mashaka. Mtu asikudanganye mtu kwamba tuko tu tumekamilika, hapana, tuko katika hali ya mashaka. Kwa hiyo walikuwa kwenye mashaka mashaka, wanasikia, wanasema hawaelewi. Hao watu wanaonekana pia walikuwa kama Wakristo wa leo, wakisoma hawaelewi. Kwamba yeye amesema bado kitambo kidogo mtaniona na bado hamtaniona na bado kitambo kidogo mtaniona tena. Sasa wakawa wanaulizana wanaulizana. Akawa amegundua kwamba hawaelewi na bado wameogopa kumuuliza. Akamwambia hilo neno mnaloulizana ndo hili kwamba nilisema kwamba bado kitambo kidogo hamtaniona na bado kitambo kidogo mtaniona. Anasema anawafafanua anasema amini amini nawaambia ulimwengu utakuwa unafurahi. Amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza bali ulimwengu utafurahi. Unajua maneno kama haya aliyasema kwanza ni Kristo. Na anasema maneno ambayo kimsingi hayavutii sana. Lakini niseme kwamba hatuwezi kwa vile hayavutii hatuwezi kuacha kuyasema. Kulingana na Kristo anasema ninyi mtaomboleza. Ndicho alichosema. Ninyi mtalia na kuomboleza bali ulimwengu utafurahi. Leo hii ndio maisha. Mtu anaye soma neno la Mungu kwa mfano. Anayesoma neno la Mungu inatosha kumfanya aishi katika hali fulani isiyo ya kufurahi furahi sana. Kwa sababu ndani ya neno la Mungu kwanza utaona mambo yanayoijia dunia mbele sio marahisi. Lakini watu wa dunia wao wanaona kila siku ni sherehe, ni sikukuu. Akitoka klabu hapa, kesho klabu ya pombe, kesho yuko kwenye klabu ya muziki. Kesho kutwa yuko kwenye kasino. Siku nyingine sijui leo niko sijui ameenda safari yuko sijui Mikumi, sijui yuko Zanzibar, sijui yuko popote pale, sijui Serengeti ameenda. Yaani ni mtu wa namna hiyo. Ukiona mtu anaishi maisha ya namna hiyo, ujue yuko katika hili kundi linalo unadhani ni furaha ya kudumu hiyo? Hapana, hiyo sio furaha ya kudumu. Kwa hiyo ninaomba tukubali kwamba akisema kitu Yesu hata kama hakitufurahishi sana, basi tukipokee. Anawaambia ninyi mtalia na kuomboleza. Leo hii ulimwengu unaisherehekea dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 5 anasema ole wao wanaoweka giza kuwa nuru na nuru kuwa giza. Leo hii dunia imeweka mbele kila kitu chochote cha giza giza ndicho kinachopendwa. Ndicho kinacho wekwa mbele na ndicho kinacho yani watu wote wanakitaka hicho. Wewe ukitaka kinyume ukaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, dunia itakuchukia, itakukataa. Leo hii ukijifanya unahubiri maneno ya Mungu katika kweli yote unaonekana ni mhubiri mbaya. Utashambuliwa, utatukanwa. Lakini dunia itakwambia watu wanachotaka ni kusikia uongo uongo wa dunia. Kwa mfano Jumapili iliyopita nilihubiri somo linalohusu ushetani ulioko nyuma ya hiyo inaitwa siku ya wanawake. Lakini dunia nzima inaona ndo sahihi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida siwezi nikakaa katika hali ya furaha sana nikiona kwamba dunia ilivyoamua kuchagua na makanisa yake amepingana na neno la Mungu. Nitakuwa katika hali fulani ya majonzi na majuto na masikitiko na kujiuliza, Bwana, haya mambo yatakuwa hivi mpaka lini? Leo hii ukiangalia mambo yanaendelea katikati ya watoto. Watoto unakuta wamefundishwa, mwalimu wa watoto ni na fikra za watoto ni miziki michafu ya kina Diamond inayofundisha ushoga na nini. Dunia watoto wanabebwa na wazazi wao wanawapeleka kwenye show za Diamond ili kusudi washindilie wa uchafu. Lakini wewe unapokuwa umepingana na watu wote katika hali hiyo utaonekana huko katika hali fulani ya majonzi. Amina.
Sasa ndicho Yesu alichosema. Na uzuri wa maneno ya Mungu huwezi unaweza kuamua kuyaacha na kuyapinga, lakini hutayapinga ukasimama. Kwa hiyo ndiyo sababu watu wa makanisa wakishaona maneno ya Mungu yamepingana na fikra zao, huwa wanayafunika, hawayasomi. Wanayaacha kabisa, wanaweka pembeni. Kwa sababu wakijifanya wanashindana nayo wataanguka sasa. Kwa hiyo wanachofanya ni kwa mfano naweza kukwambia hakuna kanisa Tanzania linaweza kuwa limeanza kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mpaka hapa tulikofika wanasoma sura moja kila kwa mwezi mmoja sura moja, wanayatafakari maneno, wanajaribu kuyaishi. Hawawezi kwa sababu kile kitabu kitawahukumu sana sana. Kwa hiyo wewe ambaye tuliona mjiulize watumishi wa Mungu kama akina Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji hakuwa anaishi mjini kwa mfano. Of course hatujaambiwa kwamba tusiishi mjini. Chakula chake ilikuwa ni nzige wa polini na mavazi ya singa. Singa ni manyoya ya wanyama. Hakuwa mtu na alikuwa anahubiri katika nyika za Yordani huko. Huku watu wa mjini wako mafarisayo matajiri. Wanahubiri injili za uongo, watu wanawakubali. Yohana Mbatizaji yuko anahangaika huko peke yake. Unadhani katika maisha ya kila siku kati ya mafarisayo wa mjini na Yohana Mbatizaji wa nyikani kule, nani alikuwa anaishi maisha ya furaha katika maisha ya mwilini? Wale wa mjini wale. Wale wa injili za uongo, Mungu anaenda kuwabariki. Njoni wote wote na nini, leteni na sadaka zenu. Ndio uongo huo. Ukihubiri injili kama hii tunayohubiri, utakuwa peke yako. Na mtu aliye peke yake asikudanganye kwamba ana furaha. Ukiwa peke yako ni majonzi. Yeah. Kwa hiyo Yesu anasema dunia itakuwa inafurahi. Dunia itakuwa inashangilia miziki yake ya uchafu. Wanaimba kila aina ya takataka, wanaimba ushoga, wanaimba uasherati, wanaimba zinzi, wanaimba vinavyoitwa mapenzi mpaka makanisani mwao. Nimekwenda Muhimbili, daktari akanipenda. Sasa nifanyeje? Ili wanakufundisha kwenye eti wanaviimbia ndani ya kanisa, wanakwambia hiyo ni gospel. Ni uovu. Yule aliyeimba huo wimbo na anaitwa nani mpuzi? Anaitwa nani nisaidie? Na Bahati Bukuku.
Siku hizi ni mchungaji na kanisa.
Lakini na ana kanisa, nimeenda Muhimbili, nikatapendwa na nani sijui, ikabidi nifanye ili kusudi nitibiwe. Hiyo ni injili hiyo? Hayo ni maneno ya joka kwenye kitu kinaitwa gospel. Hayo ni maneno ya joka. Maneno ya majoka hayo. Lakini watu ndicho wanachokipenda. Sasa ukisha kuwa peke yako, huo uchache tu wa kuwa peke yako utakufanya ujisikie una huzuni. Kulingana na Kristo ndicho anachosema. Twende sehemu nyingine tuone watu leo hii dunia inafurahia mipira. Leo unaambiwa hivi sijui fulani, sijui timu gani itatumia formation gani, sijui itatumia 3-3-4, si nimeshasahau hata, sijui leo tuna safu nzuri. Yaani ndivyo wanavyofikiria. Hawajui mipango ya walimwengu kuleta njaa na magonjwa na vita. Hawajui watoto wao wameshafanywa mashoga. Yeye anachofikiria ni timu hajawahi hata kufika kwenye uwanja wake. Hana hata passport, lakini yeye utafikiri anaishi Real Madrid, si Barcelona. Hao ni wanaume. Ukimpelekea injili anakuambia nipe muda nitajifikiria. Dunia itafurahi kwa sababu itakuwa inakunywa pombe. Wanataniana habari, nenda kwenye mitandao. Wanataniana pombe. Wewe fulani uko hapa, inaonekana umepata Kivant. Nasikia ni pombe fulani. Nivu. Wewe uliyetuletea vinywaji vya namna hii Mungu anaku, yani wanamuita na Mungu anamuingiza ndani ya mapombe yao. Ni katika furaha wanacheka cheka cheka. Kulingana na Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa. Dunia itakuwa na furaha. Dunia itakuwa inafurahia, siji unakuta watu wamebeba ma TV kwenye ma DSTV wanaenda kuangalia vipindi vya uchafu. Ndio furaha ya dunia, sikudanganye. Na nitakuja kuhubiri ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sehemu nyingi tu. Sehemu nyingi Hii TV hii na vipindi vyake vyote vile. Ukisoma vizuri Biblia inaonyesha kwamba ni aina ya uchawi utakao ulevya dunia. Sehemu yote watu wakishaangalia TV hawakai salama tena. Kabisa. Anasema wanalewa. Ukisha mwangalia Diamond kwenye TV utalewa. Nakuhakikishia. Dunia inafurahia umbea. Dunia inafurahia maisha yasiyokuwa na kuwajibika. Maisha yaliyopingana na mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu mingi tu. Ndio furaha ya dunia. Watu wa dunia na uwezo wa kwenda kanisani wakati akijisikia tu. Siku nyingine nasema jana nimekunywa sana, nitashinda nyumbani, naenda kutafuta supu. Anaenda kanisani siku akiamua. Kama anaendaga siku yote. Lakini hata hivyo unaweza kusema bora sasa akienda naye anaenda kukutana tena na injili zile za uongo. Lakini wacha Mungu watakuwa wanalia. Lakini Mungu hajatuacha kwamba tulie muda wote, hapana. Anasema lakini hayo majonzi yenu hayo yatageuka kuwa furaha. Anakuambia hamtahuzunika muda wote. Hapana. Anakuambia mtakuwa na majonzi majonzi. Na anatoa mfano, ngoja niwaambie mfano anaotoa. Leo hii unaweza kumpata kuna wanawake wengi, nitoe mfano. Kwa sababu Yesu ametoa ule mfano na ndiye aliyewaumba na mimi sina ubaya wa kutoa mfano. Hicho nitakuwa nasoma maandiko. Hem tusome mstari wa 21, anasema mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Anatoa mfano kwa leo hii kuna kina mama hawataki kuzaa watoto, anaona ni mzigo kulea. Anakuambia miezi 9 najisikia sina uwezo wa kunywa pombe zangu, sina uwezo wa kufanya uasherati wangu. Kwa hiyo wameamua wanafuga mbwa. Pet wanawaita. Amina. Lakini Yesu anasema sawa, mimi ndiye niliwaambia kwamba mtazaa kwa uchungu, na nawapa mfano kwamba katika hicho kipindi cha uchungu nilikisema mimi kwenye Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 16, lakini anasema hiyo huzuni na hayo huo ugumu unaopitia utakuja kukupa furaha baadaye. Unapata shida ili kusudi ije kuzalia furaha. Ndio anatoa mfano huo. Leo hii huu mfano unatimia waziwazi katika maisha ya kila siku ya watu. Si naona nipunguze kidogo mifano kwenye maandiko. Kwa hiyo natoa mfano lakini tutafika huko tena kwenye. Hebu tuone katika kitabu cha Yeremia tuangalie sehemu kadhaa. Anasema Yeremia mlango ule wa 15. Hebu tuangalie Yeremia alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa hakuwa mtu wa Mungu? Alikuwa mtu wa Mungu, si ndio? Alikuwa anaishi nyakati za watu wanafurahi, yeye na yuko kwenye majonzi. Yeremia 15:15 anasema hivi: E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijirie, ukanilipie kisasi juu yao wanaonitesa, usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu. Anakuambia kwamba watu unakuwa katika hali ya mashutumu kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu. Ukienda ukacheza miziki yao, ukasherehekea mipira yao, utakuwa mmoja wao. Hakuna mashutumu atakayokupata. Unaweza kusema sasa sitaki chochote. Biblia inasema hapana, lazima utachagua ama utakuwa katika hawa ama utakuwa katika hawa, lakini huwezi ukasema kwamba sipo. Haipo. Huwezi ukajitoa. Utachagua upande. Anasema maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Mstari wa 17 anasema sikuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha, wala sikufurahi, na aliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu. Huyu ni mhubiri wa makanisa ya leo huyu.
Amina. Huyu ni mhubiri wa haya makanisa huyu? Hapana. Huyu sio wa hivyo. Huyu hahubiri vitu, anasema amejazwa ghadhabu. Ghadhabu ni nini? Ni hasira hasira. Yuko tayari kusimama pale akakemea dhambi. Leo hii kuna watu wanajiita shindo akina Mgogo si. Akigusa dhambi anaisema kama vile anaipaka mafuta. Yaani kama anaichonga chonga ili kusudi istawi zaidi. Kanapita kabinti, kana kamguu kazuri kanatembea hivi. Ukiangalia jamani unasema jamani yani. Hapo tayari eti ameshakemea dhambi. Ajabu. Yeremia anasema katika kumtumikia Mungu alijikuta ameketi peke yake. Unaweza kusema sasa mbona tunaenda huko? Inatuhusu nini? Inatuhusu. Huwezi ukakataa kuwepo huko. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, tuangalie wacha Mungu Zaburi ya kwanza, mwanzo kabisa pale mwa kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa kwanza anasema mstari ule wa kwanza tu pale mwanzoni anasema hivi: Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Huyu mtu hana kwenye mizaha ndipo kunakozaliwa hizo zinaitwa furaha. Kwenye mizaha kuna pombe, kuna matani matani, kuna maneno maneno ya wanakaa humo wanaongea vitu vichafu vichafu, wanashikana shikana uchafu uchafu. Lakini anasema heri mtu ambaye hakufanya hivyo. Huyu mtu amekaa wapi? Amekaa kwenye vijiwe huyu? Lakini ana heri. Ana heri. Leo hii wazazi anaenda kama ana hicho kitoto chake kimoja au viwili au viwili na nusu au vitatu na robo, anaenda na vitupa huko sijui ni boarding si wapi, si daycare, yeye anaenda kwenye vijiwe vya mizaha. Mama amepita huku, baba amepita huku. Nyumbani sijui anaacha nini, sijui kufuli, sijui na vyovyote vile. Lakini Mungu anasema mtu ambaye hakukaa katika hivyo vijiwe huyu ndio heri, ndio kimeandikwa kwenye Biblia au nisome tena. Heri mtu yule asiyeenda katika shauri ya wasio haki wala hakusimama katika njia ya wakosa juu. Huyu hata kusimama akasema jamani mpo habari zenu mimi anasema hakusimama, alipitiliza huyu. Wala hakuketi. Sasa usiposimama maana yake hata kuketi hutaketi. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Leo hivi vijana wanataka kukaa vijiweni tangia asubuhi mpaka jioni. Au mtu mwingine anatoka kazini anaenda anafanya anatoka saa 9 anakaa kijiweni mpaka saa 2. Kijiwe cha pombe. Na asiyefanya hivyo baadhi ya kina baba ataonekana ni baba dhaifu, sio mjanja, hajui mambo, sio wa mjini huyo. Ni mshamba mshamba. Lakini sicho Mungu anachotuambia. Anaendelea. Anasema bado niko naendelea kufafanua ile anasema ulimwengu utakuwa katika kusherehekea. Leo hii ulimwengu unaishi katika sherehe. Unaishi katika sherehe. Kabisa. Ulimwengu ni miziki, ni pombe, ni movie, ni video, ni maigizo, ni vitu vyote vyote hivyo. Anasema msome katika kitabu cha Malaki ule kwa kweli kuhubiri maneno ya Mungu katika ulimwengu wa sasa hivi ni kazi ngumu kidogo kwa sababu vitu matatizo ni mengi kiasi kwamba ukijifanya unayagusa yote na mazingira yote yanayoendelea hutasogea. Mstari mmoja utatakiwa uzunguke katika mazingira yote ya kijamii. Unaweza kujikuta kila siku unahubiri mstari mmoja tu. Lakini sasa lazima tusonge mbele. Anasema katika kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 14 anasema hivi. Anasema mstari wa 14 anasema hivi. Mmesema Mungu yuko anawashutumu wanadamu. Huyu anashutumu baadhi ya Wakristo ambao wanaijua kweli lakini kimsingi hawataki. Anasema hivi. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Hata huo mstari tu unatosha kujiuliza. Anasema hivi, nyie wa Kristo, nyie wacha Mungu wangu, kama mko mnajihoji hoji mnasema kuna faida gani ya kumtumikia Mungu kwanza? Pili, kuna faida gani ya kutembea mbele za Mungu tukiwa na huzuni huzuni? Kwa lugha nyingine, ukiangalia sasa Mungu anachotegemea, mtu anayemtumikia Mungu anajikuta anatembea katika hali ya huzuni huzuni. Sasa ninyi mnajiuliza kwamba sasa hii hali kwa nini tusitoke huku tukaenda huku kwingine? Kwa nini nisiache kunywa pombe? Nisianze kunywa pombe kama nikawa kama wengine wote. Wengine wote wana michepuko 50. Kwa nini mimi nimejishika? Na faida gani? Ndio maneno hayo. Mungu anasema lakini sina muda wa kwenda huko, lakini anasema baada ya hapo anasema ni huzuni ya kitambo kidogo tu. Baadaye anaendelea, yani anavyomaliza hii mistari kwenye Malaki ni sawa na alivyosema Kristo. Anasema ni sawa na mtu ambaye anapitia katika uchungu wa kujifungua, baadaye atapata furaha. Kuna watu akisha kuwa watu wazima, alipochezea usichana wake anakuja anaanza sasa ukubwani, anakuwa na katafuta kale katoto akapati. Anaanza kugombana na ndugu zake. Mimi niko hapa shangazi yenu hamjanipa hata amnipe hata katoto kakanisaidia. Wewe suri ukakataa. Suri tumia vizuri ya mimba. Kama hukumpata kwa bahati mbaya ya mapenzi ya Mungu, Mungu naye ana njia zake za kukutunza. Lakini walio wengi ni katika nani zao tu. Katika udunia wao. Unajua inahitaji uchamungu fulani kulea mtoto, ndio sio? Kabisa. Inahitaji, huwezi kuwa mtu wa vijiweni, wa misere misere, wa safari safari, wa mizunguko zunguko ukalea hata siku moja. Kwanza utakuwa unampa yule mtoto mfano gani? Alafu kesho na kesho unasikia nani kama mama? Mama gani huyo ambaye hatulii? Anasema katika, turudi katika kitabu cha Luka. Tuko tunaangalia, tuko tunajaribu kulinganisha na nitamani nimalize mlango wa 16 leo. Lakini naona ninavyoenda sitaumaliza. Sasa nikisema nisihubiri mistari yote nilikuwa nimeandaa, nadhani nitashindwa kuweka vizuri hoja zangu. Kwa hiyo wewe tuendelee, labda hatutamaliza mlango wa 16. Sijui. Hebu tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 20, mlango wa 6, Luka 6 anasema Luka 6 anasema mlango ule wa 25. Luka 6:25 kulingana na Kristo, hemusikiliza maneno ya Luka, anasema hivi. Haya yanatoka kinywani mwa Yesu moja kwa moja. Anasema hivi, Luka 25, Luka 6:25 anasema hivi. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Haya maneno ya Kristo yametofautiana na huku nyuma tulikotokea. Ulimwengu unafurahi, lakini anasema utalia machozi. Kulingana na Yesu. Anasema ukiona uko unaishi ulimwengu wa kucheka sasa. Wa kucheka sasa. Anakuambia huko mbele utaomboleza. Haya, naomba tupige kura. Mimi sipendi kuwa dikteta, mnisamee. Tuache kuyasikiliza ya maneno yanaudhi. Kwa sababu amesema, aliyesema ni Kristo. Leo hii makanisa yanafundisha watu kucheka sasa. Mleta 10,000 10,000 hapo ili kusudi uende ukabarikiwe sasa. Sijui nini. Hapana, sio hivyo. Kristo anasema ole wako wewe unayecheka sasa. Ole wako. Ole wako ambaye unashinda kwenye mitandao ndiye unataka kuwa mshereheshaji wa mitandao kila neno wewe. Anasema ole wako wakati utakuja utalia, utaomboleza.
Ni Kristo aliyosema, sijui ni lini mimi. Siwezi nikasema sijui. Lakini aliposema Kristo lazima nisisitize vile vile. Kwani unadhani Kristo anaweza akasema kitu akiwa anabahatisha? It's impossible. Haiwezekani. Sasa unaweza kusema mimi nakuhakikishia ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni majonzi. Kwanza kukatiza tu ndani ya vile vitabu sita, Samueli wa kwanza mpaka Nyakati wa pili. Vitabu sita tu. Unaweza ukalala macho hutasinzia. Kwa sababu utashindwa kuangalia hilo TV lako, utashindwa kwenda kijiweni, utafanya nini? Lakini Kristo anasema heri ya haya majonzi ya sasa, maana utafurahi. Anasema huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Anasema mlango wa 16 Luka hii anasema hivi, Luka 16 mstari ule wa 24 anasema hivi, Luka 16:24 anasema akalia akasema baba akalia akasema baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaangamizwa. Huu mfano haufanani moja kwa moja na maelezo tuliotoka kusoma. Vinafanana. Huyu kuna mtu alikuwa anaishi katika sherehe. Kuna mwingine alikuwa haishi katika sherehe, lakini alikuwa pia anamcha Kristo. Unajua kuna watu pia watapata tabu duniani. Kuna msemo kwa dunia anasema watapata tabu sana. Ngoja wanapata tabu duniani na mbinguni pia hawatapata furaha. Haina maana kwamba ni yule ambaye kama ni huzuni yake imetokana na kumpata na kumfuata Kristo. Petro alimwambia, asema Yesu akamwambia kwenye Mathayo 16 anasema, Bwana, tumekuacha, tumeteseka, tumezua, tutapata nini sasa? Na maana tunakutumikia tumikia tu basi imeisha. Petro akasema hapana, haipo. Yesu akamwambia basi hapana. Akamwambia, ninyi mlioacha vyote, mlioacha vitu vyenu, mkanitafuta mimi, mkaacha shida, mkaacha furaha za dunia hii, anasema mtalipo mara 100. Anasema sehemu nyingine katika ulimwengu na hata katika ulimwengu ujao. Katika ulimwengu huu ukisoma katika Marko alisema kutakuwa na tabu vile vile ndani ya hizo furaha. Nilihubiri hili somo Alhamisi nikashindwa kugusa hiyo hoja kwa sababu ya mistari mingi iliyokuwa tunaisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 31. Lakini utajiri wa Yakobo Mungu hakumpa uwezo wa kufurahia na ili kusudi mpotoshe. Alimpa utajiri lakini akampa na namna fulani ya kukaa katika hofu ya Mungu muda wote. Hakumpa ule utajiri wa kumfanya ajiachie tu. Leo hii Mungu anaweza kukupa utajiri, akakupa kila kitu, lakini ukakuta kwamba sio ule unaokufanya uende ukapotee. Uende ukapotee. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 5. Kwanza tukua kwenye Agano Jipya, tuanzie kwanza tumalizie Agano Jipya sehemu fulani. Twende katika kitabu cha Ibrania alafu turudi kwenye Isaya. Tukitoka kwenye Agano Jipya tuende moja kwa moja kwenye Agano la Kale. Isaya anasema katika Ibrania. Isaya nimesema tunaenda baadaye. Waibrania mlango ule wa 11 Biblia inasema hivi. Waibrania 11 Biblia inasema hivi. Mstari wa 13 anasema Ibrania 11:13 Biblia inasema hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Anaendelea mstari wa 14, maana hawa wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya Kuitwa Mungu wao maana amewatengenezea mji. Wakati mwingine furaha yetu kubwa ni ya mji wa mbinguni. Hii kitu haina tofauti na tulipotoka kusoma habari za Lazaro na tajiri. Lazaro alikuwa na mji wake mpya kule mbinguni. Kwa hiyo sio furaha tu peke yake katika ulimwengu huu, sehemu kubwa kimsingi katika lakini anasema kuna mji tumeandaliwa. Anasema katika Ibrania 13 hiyo hiyo 11 hiyo hiyo mstari wa 35 anasema hivi. 35 anasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Mstari wa 39, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Ni maneno kidogo ya teolojia ya Paulo, lakini nataka kuambia kwamba kuna watu ambao watu wa imani sio kundi dogo, ni watu wengi tu ambao duniani wamepita pita tu, hawakuenjoy dunia hii. Lakini anasema walikuwa wanasubiria kupata mji ulio bora. Na wengine walifika sehemu fulani wakateswa. Wakati akina Petro waliteswa hawa. Tuko tunaangalia ile hoja ya Yesu. Anawaambia dunia itakuwa na furaha, ninyi mtakuwa hamko kwenye furaha. Huu mstari tutakuja kuufafanua zaidi, muda bado kidogo, hatujawa na ukomavu uliofikia kiwango hicho. Anasema katika kitabu cha Isaya, no, yes. Twende kwenye Isaya. Twende katika Isaya mlango ule wa 5 mstari ule Isaya 5:22 Biblia inasema, Isaya 5:22 inasema, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ujira na kumwondolea mwenye haki yake. Hawa watu ni maarufu sana kwa kuchanganya mapombe. Wanaume hao. Amesema ni wanaume kimsingi. Leo hii kuna mwingine hata akina mama anaenda anapiga picha ya kreti ameweka mbele ya meza yake na nyama ameweka pale na kuonyesha jinsi maisha yanavyoendelea vizuri na pombe. Mungu anasema ole wao wake. Ishara chasema Mungu. Na sio lazima upige picha watu waone, hapana. Hata ukifanya sirini Mungu anaona. Kwani Mungu yuko anawapongeza hawa watu wanaokunywa pombe? Nenda kwenye makanisa yao makubwa huko. Pombe ndiyo, yani unaweza kufikiri kama wana viriba vya pombe vikubwa tu. Ni kutoa chupa kwenda kwenye chupa, glass mpaka glass. Ndiyo maisha yao watu hao. Wanasema ole wao. Ole wao. Soma katika kitabu cha Ayubu mlango ule wa 14. Biblia inasema Ayubu 14 mstari wa kwanza na pili. Ayubu, huu mstari naenda kusoma kwa sababu tunaujua. Anasema mwanadamu, niwe nimechelewa kufika pale na Biblia mpya, kwa hiyo sija naifungua nikiwa nachukua muda kidogo. Unajua karatasi zikiwa mpya huwa haziachani kirahisi. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Hapo Ayubu amesema kwamba ni baadhi au ni watu wengi. Anasema imradi tu ni mwanadamu na amezaliwa.
Siku zake za kuishi sio nyingi sana. Lakini leo watu wanaishi kama vile hawatakaa waondoke duniani. Kuna watu wanaishi kana kwamba hawatakaa waondoke duniani. Tusiishi namna hii. Kimsingi mtu anasema mbona sasa kama unahubiri vitu vya jamani nimevisoma kwenye Biblia mnisamee. Sijachukua kitu chochote kwenye akili zangu mwenyewe. Mnisamee. Yesu ametoka kuambia anasema mtakuwa kwenye huzuni. Hivi kuna huzuni kubwa kuliko msiba? Haipo. Ya kwanza kabisa ni msiba. Ndio huzuni ya kwanza. Sasa Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi nyingi na zimejaa taabu, lakini wanadamu anaona zimejaa furaha. Anaendelea. Mwanadamu wa leo TV, taarifa habari ni muhimu kwake kuliko neno la Mungu. Kuna watu wengine tukiwapelekea injili anakuambia samahani niko busy sijaosha vyombo, sijafanya nini, sijapika, sijafanya nini, anakuambia uje siku nyingine nikiwa sina kazi za msingi za kufanya. Ni vitu vya hatari sana. Leo hii WhatsApp za watu na simu zao ndio muhimu. Hawezi kusoma neno la Mungu kwa sababu kuna WhatsApp, kuna TV, kuna vitu gani. Yaani Mkristo. Kitu ajabu sana. Message za uchafu ndizo zinajaa ndani ya moyo huku akiona kama na kinaitwa kibiblia chake kiko tu kinaendelea kuvuta vumbi. Kutembea amevaa kinguo cha kikahaba na kishusha shusha hivi anafanya hivi ndio furaha yake. Asipofanya hivyo siku hiyo maana yake siku yake imemendea vibaya. Kwani ungevaa vizuri ukajisitiri? Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, katika Luka 17, na hii nitakuja kulifundisha kama somo la kujitegemea, sio muda mrefu. Biblia inasema ole wao ambao, anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wao watakao kuwa chanzo cha hayo makwazo kuja. Anasema bora wangefungiwa jiwe na kutupa katika kilindi cha maji cha bahari. Leo hii jamii ya akina mama na mabinti wanavaa kimakwazo kabisa kabisa. Kabisa. Tena anaenda anachukua kisuruali chake cha mpira naenda na kifunga mpaka tumboni, anajichora alafu anatembea katikati ya mji. Na ni Mkristo. Kwa sababu angekuwa Muislamu angevaa hijabu akajifunika na nguo. Huyo ni Mkristo. Na ukisogea mbele kidogo utamkuta yuko mbele ana praise and worship. Jambo la ajabu sana. Na la kutisha, Kristo anasema ole wao. Unaweza kuniambia huo mstari hata kama tutaishia hapo basi I don't care. Ngoja hata kama tutahubiri hiyo sehemu tu peke yake. Hatuna tuwapo wahi. Biblia ilikuwepo, tutaisoma tutaiacha. Kwa hiyo ni hata nikiishia hapo I don't care. Tuendelee, tusome pale kwenye Luka tujiulize kwamba je, sio hapo anapopasema Kristo? Tuulize, anasema hivi. Mstari wa 17, mlango wa 17 Luka mstari wa kwanza anasema hivi. Akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Unadhani alikuwa anaongelea tofauti gani sana na hiyo hali niliyotoka kuisema? Leo hii watu wanatembea wakiwa katika kukwaza. Anawakwaza vijana, anawakwaza wazee, anataka wengine wanafanyia kwenye simu, kwenye mitandao, alafu huyo huyo mwingine yuko mbele kabisa anakuambia mimi ni mchungaji wa kike na hubiri, anafanya hivyo akiwa anahubiri, akiwa amevaa hivyo hivyo. Alafu anakuambia niko na wahubiria injili.
Jamani, tusikubali kudanganywa. Shetani ana uwezo wa kugeuza macho yako ukawa unaona ndivyo sivyo. Imetupasa tuweze kugeuzwa na injili ya Kristo ili kusudi tuone ilivyo sawa sawa. Nje ya hapo utaona ndivyo sivyo. Na hiyo yote ni sehemu ya ile furaha ya dunia. Huyo anayetembea akiwa amejichora chora mpaka nguo za ndani zinaonekana ndani ya mavazi yake ya mpira mpira, kwake ni furaha, ni sehemu ya furaha ya maisha yake. Kwake ni sehemu ya maisha yake, ya furaha ya maisha yake. Mtu wa dunia hata mtu wa Mungu hatafanya hicho kitu. Yesu alisema, akawaambia wanafunzi wake akasema, dunia itafurahi lakini ninyi mtakuwa mnaomboleza. Je, wewe ukiwa Mkristo ni sehemu gani unapoomboleza kwa sababu ya Ukristo wako? Lakini turudi kwenye Yohana mlango ule wa tuende kwenye Yohana mlango ule wa 16 tumalizie baadhi ya mistari. Malizie baadhi ya mistari. Anasema ule mstari wa 22 anasema hivi, basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Furaha ya Kristo hakuna awaondoleaye. Anayesema hivyo ni Kristo. Anayesema hivyo ni Kristo. Anasema furaha yenu hakuna waondoleaye. Turudi nyuma kidogo, kuna mistari mingine tulikuwa tumeiacha. Kuna mistari mingine tulikuwa tumeiacha. Turudi pale kwenye Malaki. Kuna mistari hatukuwa tumeimaliza pale. Jaribu kufafanua kidogo. Malaki 3 pale. Malaki 3 kwa tumesoma mstari ule wa 14. Mstari wa 15 anasema hivi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio heri, naamu watendao uovu ndio wajengwao, naamu wamjaribuo Mungu ndio anasemaje, ndio waponywao. Leo hii wanadamu wakiona maisha ya watu kama sio akina Diamond, hawa wanaojiita wanamuziki, wanaona ndio wanaoitwa masuperstar. Kila mtu anataka awe kama wao. Hawaangalii idadi ya mapete ya mazindiko yaliyojaa kwenye vidole vyao. Hawaangalii matatuu yote ya maagano yaliyojaa katika miili yao. Hawaangalii wanaojivalisha wanaume, anakuwa mwanaume amevaa masketi na ndani yake amevaa na suruali. Hawaangalii maalama yote sijui ya mafrimasoni wanayotembea nao. Wao wanaangalia pesa zao. Ndiyo anasema mstari ule wa 15, na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio wenye heri. Leo hii dunia inaona wenye kiburi kiburi ndio wenye heri. Huwezi ukasoma Biblia kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa mwisho wa Biblia ukabaki na kiburi chako hata siku moja. Neno la Mungu litakufinyanga. Ukitaka, unajua leo hii kwa mfano mimi nikitembea hapa watu wataniambia na kiburi. Mimi nitakataa. Kiburi cha kwanza kabisa ni kuona kwamba wewe umejitosheleza. Mimi hata siku moja hilo jambo haliwezi kukatiza katika akili yangu. Mimi ni nani? Nikisoma katika Zaburi ya 8 anasema mtu ni kitu gani hata umwangalie. Daudi anasema mimi nimekuwa mnyoo.
Na maneno anayasema vile vile Ibrahim. Ibrahim akiwa anajaribu kama kuongea na Mungu, akiomba msamaha, akiwaombea msamaha watu wa Sodoma na Gomora, anasema sasa mimi niliye mdudu, niliye mnyoo na naogopa ku. Leo hii inatakiwa, ngoja niwaambieni, tukiwa tunamwomba Mungu rehema na neema za kila siku vitandani mwetu, vyumbani mwetu, unamwomba chakula cha kila siku, unamwomba rehema, kumwomba ulinzi. Wakati mwingine ujione kama mnyoo kwa sababu gani? Mbele ya Mungu wako lakini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna mastahili makubwa sana. Tunafikiri vibaya ndugu zangu. Tunanena vibaya ndugu zangu. Mbele ya Mungu hatuna ukamilifu. Yaani ni kwa ajili tu ya Kristo tunapona, lakini la sivyo tungehukumiwa kifo kila siku. Sasa mtu wa namna hiyo hata siku moja hawezi akawa na kiburi. Hawezi akawa na kiburi mtu wa namna hiyo. Huwezi ukasoma kitabu cha Isaya kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66 kikabaki kipande cha kiburi ndani ya maisha yako. Hata siku moja. Okay. Ngoja niwaambieni. Ngoja turudi upande wa pili wa maneno ya Yesu sasa. Anasema lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Hivi unajua ukikaa vizuri na Mungu mambo yako atayaangalia, atayanyoosha, wengine watalia misiba, utasikia fulani amefiwa sina nani wake, corona imemuondoa, wewe kwako unaendelea kuwa hai. Kesho na kesho kutwa unaweza ukakosa furaha ya kushirikiana nao kunywa mapombe yao, lakini Mungu akakuepusha kulia katika hiyo misiba. Na hayo ni katika mambo ya mwilini tu. Kuna mambo ya rohoni zaidi. Kuna mambo ya rohoni zaidi. Kwa hiyo Yesu anawakumbusha wanafunzi wake akasema hizi shida mlizo nazo hapa majonzi yetu hayatadumu milele kwa kisheni. Hata tukiwa hapa duniani utapitia katika changa. Okay, tujiulize, shida alizozipitia Ayubu zilidumu milele? Baadaye ziliisha. Hata Yesu alifika sehemu fulani akaanza akatoa ushuhuda akasema tazama mimi sasa niko hai, nilikuwa nimekufa lakini sasa nasifi tena milele. Ndio sababu tunasema ufufuo wa Kristo ulikuwa sio kama ufufuo wa Lazaro, haukuwa sana ufufuo wa wale wote kwenye Biblia, kwa sababu ufufuo wake ulikuwa ni ule ufufuo unaoleta mwili mpya. Mwili mpya na ndio tunasema Yesu alikuwa ndo limbukeni ya waliolala mauti. Limbukeni ni mtu wa kwanza, ni malimbuko haya. Kristo ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, Kristo alikuwa ndio limbuko la waliokufa. Kwa hiyo taabu zetu hazitadumu milele. Unaweza ukawa huko kijana huko hapa, unaona wenzako wanafanya uchafu, hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wewe ukajishika. Huo muda wako wa kujishika hautadumu milele, itafika kipindi fulani Mungu atakupa utoshelevu wako katika maisha yako. Lakini wewe nenda kapite huku. Uwe kama Hawa. Utajikuta umemwokota babake huyu, wa pili babake yule, watatu, unakuwa unafanya kazi ya kuwaunganisha tu. Hem tujue kwamba kwanza, by the way, Mungu hana furaha katika huzuni za mwanadamu. Mara nyingi huzuni tunazopitia ni zetu wenyewe za kujitengenezea. Ni taabu zetu na kujikwaa kwetu kunatupa huzuni. Kunatupa huzuni. Lakini bado Mungu ni mwaminifu, Kristo ni mwaminifu, hata huzuni tulizojitengenezea tukienda mbele zake kwa kuomba rehema na neema na kuwa sikivu ya neno lake na kweli yake, hata hayo matatizo yote hata tuliyojitengenezea nayo atayageuza yawe furaha. Lakini pia Mungu anapenda wavumilivu. Mungu anapenda wavumilivu. Mtu mmoja anapita kwenye shida za miezi mitatu tu anakuwa tayari ameachana, amemalizana na Mungu wake. Vumilia hata miaka mitatu. Hata miaka mitano. Hata miaka mitatu, hata miaka mitano. Leo hii tuna watu unakuta mtu anaishi na ndugu zake.
Ndugu zako ni watu ambao hawana Mungu. Wanakutaka na wewe ama wakutenge ama uwe sehemu yao. Mtambike pamoja. Mambo yote yale ya kimila bahati mbaya au nzuri labda siyajui vizuri lakini angalau unalijua hilo la kutambika. Mtambike pamoja, mfanye nini maneno mengine? Kutambika, kupunga pepo, uchafu wote huo. Au ni upande wa kifamilia, ndugu. Lakini unaweza kuwa ni kijana wenzako ni binti wanakutaka uwe katika mahusiano na huyu na huyu na huyu. Wengine mashuleni wako. Au vijana wengine unakuta ambaye hajihusishi na mahusiano mashuleni, anatengwa na wenzake kwa sababu anaonekana mshamba. Anaonekana mshamba. Kwa sehemu utajisikia umekuwa nani? Umekuwa mpweke na huzuni ya peke yako. Kimsingi ukitaka kufanana na watu wanaokuzunguka muda wote, popote pale, ujue uwezekano usishangae ukiwa unaonekana upo tu peke yako hauna, lakini sio kwa sababu ya tabia zako mbaya, hapana. Iwe ni kwa sababu ya kulitii neno la Kristo na kujaribu kuyaishi maisha ya Kristo. Maisha ya Kristo. Kwa hiyo anasema shida zetu hazitadumu milele. Anasema mstari wa 16 kitabu cha Malaki anasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Naye Bwana akasikiliza akasikia na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Hao watu wanasifiwa. Je, wewe unalitafakari jina la Bwana? Kama unalitafakari sawa. Mimi sijui anayelitafakari jina la Bwana. Lakini nikiwa hapa nikaona niko nahubiri mtu hatulii, anatamani niache kuhubiri, anaondoka anakimbia anarudi anakimbia naona huyo halitafakari jina la Bwana. Halitafakari jina la Bwana. Hivi unaweza ukapata wapi nguvu ya kuyakimbia maneno ya Mungu ya namna hii? Na bahati nzuri tunapokuwa tunahubiri huwa hatuweki maneno yetu mengi. Tunafanya tu kufanana, lakini sehemu kubwa ni maneno ya Mungu. Sehemu kubwa ni maneno ya Mungu. Biblia inasema na sasa tuasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri namu watendao uovu ndio wajengwao namu wamjaribuo Mungu ndio wajengwao. Hiyo ndiyo taswira iliyoko duniani. Katikati ya Wakristo na katikati ya watu wa dunia. Watu wenye hivi tuseme watu wanaokula rushwa si dunia inadhani kwamba ndio wanaojengwa ndio wenye kufanikiwa, si ndio? Ndicho wanachodhani. Mtu anayekula rushwa hatoi huduma mpaka ahongwe hela. Ahongwe mwili. Wanasema huyo ndio anayefanikiwa na kweli watamuona anabadilisha gari, leo yuko kwenye hili, leo yuko kwenye hili, yuko kwenye hili. Watu wanasema ah jamaa sema maisha amekubali yule. Na Wakristo wanakuambia na wanakuambia na hata wanaohubiri wanatoa mifano kwa watu wa namna hiyo. Mtu mwenye haki hapendwi na watu kabisa. Mimi nimeyaona kwa macho yangu haya. Mtu aliyesimama kwenye haki. Kwenye haki sio kusema kwamba unawafanyia watu vitu vizuri, hapana. Na wabaya unawahukumu. Tulikuwa na rais wa nchi marehemu sasa. Alikuwa anaishi hivyo, alichukiwa. Mfano mzuri tunao. Mtu mwenye kusimamia haki. Hivi Mungu ni mwenye haki sio mwenye haki? Je, waovu Mungu atawaacha kwa sababu ni mwenye haki atawaacha waendelee kuenda vizuri vizuri tu asije kaonekana ni mkorofi? Hapana, adhabu ya Mungu dhidi ya watu waovu itakuwa kali kuliko ya yoyote ile kwa kutokea. Na hata dhidi ya Wakristo wa mwilini. Ndio sababu nilishalihubiri hilo somo wiki ya nyuma, wiki mbili zilizopita. Ndio sababu ya kuja kwa dhiki kuu. Dhiki kuu itakuja kulipa maisha ya Wakristo na watu wa dunia walioamua kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini hawawezi kaenda kwenye moto wa jehanamu kwa sababu tayari Mungu amesha anasema mimi nisha hapa kwamba hawatapotea kamwe.
Lakini sasa lazima wapitie sasa katika mtihani wao mdogo. Na utakuwa sio mdogo kivile, utakuwa mkubwa. Kwa hiyo Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo tulikuwa tutafikiri kwamba tungeweza kumaliza sura ya leo, lakini tumemaliza hoja mbili baada ya kuona kwamba hii hoja imekaa muda mrefu nikaona nimalize nayo. Wiki ijayo bado tutaendelea na mlango wa 16. Tutaishia hapa kwa leo. Mungu awabariki sana. Tuendelee kujifunza mambo ya Mungu. Tuendelee pia kuomboleza, tuko katika kipindi cha maombolezo makubwa sana. Najua kuna wanaofurahi vile vile wapo duniani, wapo hapa Tanzania. Lakini tutaishia hapa. Baba, tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako. Asante katika neno la leo tuliojifunza Mungu, tunaomba yakawe halisi katika maisha yetu. Katutie nguvu Mungu, sisi ni wadhaifu. Wakati mwingine hata maneno mazuri kutoka kwako yanatuia magumu kuyapokea. Mungu, tutie roho wako akaweze kutusikizisha ilivyo sawa sawa. Tunakukaribisha basi katika vipindi hivi vinavyoendelea, tuhudumie kutufundisha yote, kwa hudumia watoto wetu wakubwa na wote Mungu kwa jinsi kupendezavyo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea. Amen.